Nimeona furaha na faraja kubwa sana kuweza kuwaona mkiwa mmetulia kabisa, mkiwa wasikivu,
Na Pemba ambapo tunazungumza Zanzibar kwa ujumla. Malengo yake makubwa ni kushajihisha wanafunzi, kuwahamasisha wanafunzi katika swala zima la kielimu.
hakuna uchache wakati unajitayarisha kwenye mtihani. Na zilikuwa zinanisaidia kweli, maana ile dakika za mwisho unaweza ukaona kitu kumbe ndio ikawa hicho hicho kikaja ikatoka. Kwa hivyo msije mkasema kwanza mnakata tamaa, labda siku zimeishaisha au nini. Bado mna uwezo, Mungu yupo, walimu wenu wapo. Mkuu wa mkoa jana amesema atawasaidia kwamba mkae kambi na kila kitu mtapewa. Yaani ni muda sasa wa kukaza mkanda na kupandisha soksi vizuri na kukunja mashati vizuri. It's time to roll up your sleeves. It's time to pull up your socks. Na it's time to fasten your seat belt na mkanda vile vile. Kwa hivyo kinawezekana sana, mna walimu wazuri, mna kila kitu. Kwa hivyo
Pengine kuna baadhi ya wanafunzi hapa wanaenda tu mpaka sasa hivi form 4, pengine hata mtu kupitia yale mabuku yake hata kumbe nikaona jinsi gani watu wanasoma, nikakuta kule watu kwanza wanakaa kwa pamoja, wanasaidiana katika masomo.
Dakika 2 ukawa unapitia buku lako. Ni kitendo cha jitihada. Uache yako ya muhimu, ufanye hilo la muhimu zaidi. Kuna watu sie tunamaliza, kuna watu wanatufuata wanakuja kusoma. Mtu anakuambia mimi nasoma kila siku. Unasoma vipi? Yaani anasoma kidogo kidogo, lakini ndio mwenyewe anaona anasoma. Lakini sasa mnatakiwa muwe mna jitihada. Na pia unatakiwa wakati unajitahidi usikate tamaa. Mmefanya mitihani, matokeo mwalimu kasema yalikuwa sio mazuri sana. Kwa hiyo mnatakiwa mjitahidi. Huu muda uliokuwa nao ukisoma hasa, na mkuu wa mkoa akasema tawekeni kama mtumie ipasavyo, mtafanikiwa. Msikate tamaa. Muhimu kwamba isiwe historia tu ulisoma mpaka form 4, uwe na kumbukumbu.
Wazazi wenu wakikaa wakiongea na nyinyi, natakiwa wasikilize. Ni jitihada zile ambazo tunataka tuwe nazo. Na maswali mnayoona ni katika mikoba yenu, maswali yanayotoka katika mitihani.
tumezungumza kwa uchache, lakini mambo ambayo ya muda mrefu. Mazungumzo machache, lakini matendo yake ya muda mrefu, au matokeo yake ya muda mrefu. So mazungumzo haya hayabaki hapa. Siku hizi hata ukitaka kazi ya ukasema wewe ndio unataka uwe JKU au unataka uwe jeshi au uwe polisi, ambao mnasema labda kazi hizo hazihitaji elimu. Yaani cha kwanza unaulizwa. Siku hizi hamna vyeti vya form 2, sijui mnajua form 4. Sasa ukisema nimesoma form 4 lakini sina cheti, du. Allah atawasaidia. Mwenyezi Mungu anasema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Mwenyezi Mungu anasema wa inna ma'al usri inshallah.